Naombeni leo nikuonyesheni tukio ambalo huwa waganga wanawafanyia watu kuwatia tamaa kwenye mafanikio, hasa kipindi hiki ambacho watu hawana hela. Watu wengi ndio wanaibiwa zaidi. Yaani badala kile kidogo kihifadhi kile ndio kinakwenda sasa kile. Nini kinafanyika? Ukienda kwa mganga leo anaweza kutia tamaa katika staili hii, angalia kwa makini. Sijachukua mavazi leo, nilikuwa na kazi kazi, nimechelewa. Ila Ijumaa mbili tatu zijazo nitamwomba mwamba turudi ni siku nije full na mavazi yangu, semeni inshallah. Ukiingia YouTube huwa napiga ile mavazi yangu yale, kila kitu, matambaa yale nini, mailizi. Ehe. Wewe ingia tu kwa Sheikh Uthman Michael online, au ukiingia kwa Jafari si mchawi. Mimi na channel yangu inaitwa Jafari si mchawi. Ehe, Sheikh Kishki alikuwa anataka Sheikh, huyu jamani, huyu Jafari mchawi huyu. Akasema hapana, ni Jafari si mchawi. Lakini pia ukiingia Qiblateni utakuta hizo, ukiingia Bakari Almasi unakuta hizo, ukiingia Salim Gwao unakuta hizo, vitu viko sehemu nyingi nyingi mashallah. Ukiingia Darasa TV za Kiislamu hizo, ukiingia Babdeo mashallah, ukiingia hata ile Mtoro TV unakuta vitu hivyo viko sehemu nyingi nyingi mashallah. Siku hizi kuna Makiri TV pia iko. Kuna Adelink TV iko, vyote viko humo inshallah. Sasa naomba leo nikuonyesheni walau kwa mukhtasar, mganga anaweza kukutia tamaa katika staili ipi? Angalia kwa makini. Mganga anaweza akawa na bahasha zake kwenye mkoba ule, bahasha tu, mfano kama hii, nadhani mnaiona hii bahasha hii. Hii bahasha hii waganga wanazo. Bahasha hii mganga anakuambia wewe, ili upate mali lazima hii bahasha nje inakuwa imeandikwa maandishi ya Kiarabu kama vile talasimu na hivi, ili ionekane kama ni bahasha maalum, sio bahasha yoyote. Ile mimi kwa sababu nimechukua nimenunua tu hapo, nimechukua nimekuja nayo, sijaiandaa kuandika. Na mimi huwa naandika ganga ili ni na wewe upate kuamini. Bahasha hii mganga anasema ingiza mkono, angalia ndani kuna nini. Unaangalia namna hii, mwaje mtu mmoja first. Njoo, njoo baba. Ndani kuna nini?
Makaratasi.
Nyanyua, zitoe hizo karatasi. Zishike, zihesabu ziko ngapi. Na huku wengine angalieni, baada ya kutoa hayo makaratasi, bwana kuna kitu ndani? Nyinyi huko mnaona chochote huko? Mnaona? Mbona msemi mnaona chochote? Maana kuna watu wafukunyuku, tukibadilisha haya yakaanza kuwa hela. Muongo yule. Hii ni kuwepo.
Tano.
Ziko ngapi?
Tano.
Tano. Hebu ziweke huko. Sema wazee.
Wazee.
Hujaweka kwa heshima, rudisha. Weka taratibu baba. Hela shekhe, unachezea hela. Weka taratibu mpaka ndani hivyo. Sema wazee, na kuombeni.
Wazee. Nakuombeni.
Nibadilisheni hizi ziwe hela.
Nibadilisheni ziwe.
Walau leo maisha yawe safi.
Ala leo maisha yawe safi.
Chini ya mkuyu mambo yawe sawa.
Chini ya mkuu. Mambo ya
Haya. Mganga anasema sasa, subiri hapo hapo, tulia sasa, wewe unataka hela hutaki. Madhili kulanga, madhili kusanga mwanga shila. Mganga huyu anafanya namna hii. Madhili sasa akishafanya namna hiyo, anampitisha namna hii bahasha ile, afu anaomba wazee, anawaita. Anachukua hela kwenu zinabadilika huko. Baadaye ujiangalie mfukoni. Hebu angalie tayari bado. Wazee, msaidieni kijana. Kwanza aanze mwenyewe mzee. Hebu angalie. Tayari bado?
Tayari.
Eh?
Tayari.
Tayari bado?
Tayari.
Hebu ingiza mkono. Faster tu. Mambo mbona faster tu? Zihesabu ziko ngapi? Weka juu watu waone, hesabu juu. Ni faster tu. Madhili kula jamani. Karatasi hamna. Imamu, ona si imamu? Madhili kulanga, madhili kusanga mwanga shilanga.
50,000.
Sasa hivi we unaogopaje mimi kuwa shemeji yako? Kama una dada yako nyumbani, unaogopaje mimi siwe shemeji yako? Kwa sababu gani?
Mimi nikiwa shemeji yako, ukifulia, ukija kunisalimia tu, unachukua karatasi unatia kwenye bahasha. Tukiombewa wazee, madhili kulanda, madhili kuzanga, mwanga chilanga. Tukitoa mwanangu unakula msimbazi wa tano, maisha yanaendelea. Fanya mpango unipe dada yako. Sasa tuseme la ilaha illallah. Sasa mganga alivyokuwa nuksi hizi hela, kwa sababu yeye ndo anajua siri yake, anakupa masharti ili upate kuzichukua. Sio unataka ukatumia hizi? Hebu weka kwanza mfukoni. Weka mfukoni. Ukitaka na hela zako zinabadilika hivi. Akishaweka mfukoni, anaomba sasa ili upate kuondoka nazo leo ukatengeneze chapati laini nyumbani na mama watoto, lazima nikupe mtihani. Ukifaulu ndo zinakuwa za kwako. Ukiferi itabidi tuwaulize wazee kwa huruma yao wakupe ama waghairi. Wao wazee ndio wataamua. Mfano mganga anaweza kukupa mtihani mdogo tu, utaje hata jina lake tu na ukoo wake uko nyuma, watu kama watano sita saba, lakini utaje kwa mfululizo. Mfano wake mimi naitwa Jafar bin Abdurrahman bin Abdurrahim bin Karim bin Muhammad Ismail bin Kinanata ibn Khuzaimata bin Mudrikata ibn Ilyasa wa huwa awwalu man ahada al-budna ila ar-rihab al-haramiyya. Baba rudia. Unaweza? Rudisha tuombe sasa, tuombe ridhaa tu ya wazee wenyewe. Kama umekuonea huruma leo umepauka, zinyoshe, wakupe hela. Rudisha. Wazee, kijana kaferi mtihani, lakini je, mnamsaidiaje? Madhili kulanga, madhili kuzanga, mwanga shilanga. Haya sasa, muoneeni huruma kama anapaswa kuonewa huruma, lakini kama hapaswi kuonewa huruma, wazee, kwa kuwa ameferi mtihani, tuambie nini kinakuwa. Angalia vizuri tena, ingiza mkono. Yeah. Hebu yachambue. Hivi nikuulize Muislamu, kama hii hujapewa taawili yake, tafsiri yake, wewe unapigwa upigwi? Unaamini kuna uchawi? Hamna. Hey. Sasa ngoje nikwambie siri, semeni inshallah. Rudisha. Wazee, kijana, rudi pale kakae sasa. Wazee hawajamuonea huruma mwamba, inaonekana hela unayo ya kula leo, ndio maana hawajakuonea huruma. Nini kimefanyika? Lakini huwa tunawaapisha watu. Usije ukaja umekuja kusali salati dharura hapa. Kuna watu wanakuja kusali salati dharura, imetokea tu Ijumaa kaja kunuia kuiba viatu ndio kaja kuswali. Huyu salati dharura, haja yani hana shida ya Mungu, yeye ana lengo lake, unaona. Sasa kama umekuja kuswali salati dharura hapa ndani, nikafundisha hiyo kana yes, wizi wa viatu basi naenda kuwapiga kijijini kwa elimu hii hii nipate maisha. Mimi nakuona muomba Mwenyezi Mungu, ukienda kumfanyia mtu kamfanyie kwa lengo la kumpa elimu. Ukifanya kwa ajili ya kumtapeli, Mwenyezi Mungu akupaushe zaidi, upauke, uwe na hali ngumu, pangu pakavu tia mchuzi, macho kwa mchuzi, mkono kwa, yani uwe na hali ngumu sana, na ukifa mpaka sanda yako pia kuchangishana iwe shida ipatikane. Potelea mbali. Semeni amin. Semeni tena amin. Sasa 10,000 hiyo unakwenda kumla mtu huko itakutia balaa. Wewe nenda kamuelimishe tu mtu. Ndugu zangu, mganga hapa ni mbwembwe tu. Ndio maana kamba masharti jamaa asichukue hela. Kwa sababu hizi hela zangu sana mpaji. Anafanyaje? Hii bahasha ndugu zangu ndio ina siri na kuelimisha inshallah. Hii bahasha ndio ina siri. Hii bahasha kitaalamu imetengenezwa. Wataalamu hawa angalia. Sawa. Madhili kulanda, madhili kusanga. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Akifanya namna hii, akigeuza namna hii, akiingiza mkono namna hii, muda huo huo. Ushagundua siri yake? Ushagundua eh? Siri yake manake hizi bahasha sio moja, ziko mbili. Bahasha hii imetengenezwa moja lakini ina midomo miwili. Upande huu mdomo upo. Akisema madhili kulanda anafunga huku, anageuza huku. Akifungua huku karatasi. Amadhili kulanda, madhili kulanda. Kumbe na anafunga upande ule sasa anafungua upande wa pili. Hii mbinu kama hujapewa elimu yake si unapigwa. Wenyewe wanachukia kwenye mtandao. Hey, mna lolote.
Wizi mtupu wewe mwenyewe kibaka vile vile. Tuseme la ilaha illa Allah. Sasa ndugu zangu Waislamu, namalizia, huu ni msimu wa haji. Toka uzaliwe hujapata bahati ya kwenda Maka. Ukoo wenu wote hamna mtu aliyewahi kwenda Maka. Fanya hima, fanya tiba, kama mwili wako una mazonge, fanya dua, simama kiamu laili. Juzi tumeitambulisha dawa inaitwa mti mkuu kwa Sheikh Uthmani Michael. Huu ni mti wenye siri juu ya mambo ya kichawi. Ukioga mti huu mwili wako Allah anausafisha, hata nuksi ya miaka 40 ni siku tatu tu. Sema sharti lake, siku ya kwanza unaoga na maziwa nusu lita, oga na uogei choo na uogi uchi. Lakini mti wa ajabu, nimeusimulia kwenye mtandao. Alinipa mti huu siri yake mzee ambaye alinitapikia kwenye basi wakati tunasafiri, mimi nakwenda Morogoro, yeye anakwenda Iringa. Nimeelezea hizi habari kwa huruma yangu. Mungu akamtengeneza yule mzee anipende. Nikashuka naye Morogoro hospitali, nikamsimamia siku mbili, nikamalizia safari naye mpaka Iringa. Masikumi alikuwa amelazwa hospitali Muhimbili na hakuna wa kumsimamia. Baada ya kukaa naye kule, yeye mapenzi yake, siku naaga naondoka, anasema kijana, we ni Muislamu ukweli, huigizi. Sasa naomba nikupe zawadi ambayo itakusaidia katika maisha yako. Dawa hii mimi nilikuwa nafanya siri kubwa katika dawa zangu toka naanza tiba, niko Zanzibar miaka 7, Bububu Kijichi. Niko dawa yote lazima niweke hii, lakini kwa siri yangu sisemi ni mti gani. Lakini Sheikh Uthmani Michael kwa mapenzi yake na mapokezi yake juu yangu mie, ndio juzi nikatoa siri. Bwana Sheikh, kuna kitu kinaitwa mti mkuu. Alinionyesha marehemu Mzee Mgalavas. Hii mti huu wachawi wakiroga yenyewe hii kazi yake kubatilisha, kuua ule uchawi. Ndio kazi. Wachawi wanaroga kwa miti na mti, Mungu ametuwekea miti mingine kazi yake kuharibu ule uchawi. Sasa mti huu wenzetu waganga mashirikina walikuwa wanawatishatisha watu, wanauchorachora maandishi, wanautia kwenye nailoni, wanakwenda kufukia ndani ya nyumba ya mtu. Mtu anasema bwana kinga bwana nyumba akuzindikie fulani. Kumbe siri yake ni mti huu. Mti huu mahala ulipo mchawi hafiki kwa idhini ya Allah. Na hii sio ushirikina. Siri hizi Mungu mwenyewe ndio katia nguvu kwenye miti ili mradi itupe usaidizi. Sasa Sheikh Uthman Michael akasema hapana, tusikae kimya, tuwaambie waumini duniani wapate kujua mti mkuu nini na kazi zake. Kwa kweli ndugu zangu, ni siku tatu. Sasa hivi napata Wakristo sio Waislamu. Wewe umekaa hapo umejilalia, huna mpango wote, umeharibikiwa mambo mabovu, hata ile ya hija huna wala mwakani ufikiri. Wakristo sasa hivi toka wasikie wao siku hizi wanaamini mambo ya Kiislamu kuliko zamani. Hivi wanakuja na wakioga wanaona kweli. Nakwambia hivi ni siku tatu. Lazima uwe na hela. Haiwezekani ukoo mzima hata mwenye gari hamna. Haiwezekani mambo haya. Ni jambo la aibu ukoo wenu wote. Yaani kuna mtu hapa ukoo mzima hata mwenye bajaji hamna. Mambo gani haya? Na Mungu amesema kwenye Qur'ani mwenyewe tumuombe, tumwambie Rabbana atina fi dunya wa fil akhirati. Muislamu unatakiwa kuenjoy maisha mazuri duniani kwa mujibu wa Qur'ani na maisha mazuri akhira. Leo mwanga amekusotea tu, kakupiga piga chale, kakujambia jambia usiku, unanuka, huna unalofanya likawa. Basi jinasue, usiende kuvaa hirizi, usiende kwenye ushirikina. Lengo letu kuwasaidia pia na Sheikh Uthmani, ili mradi ikiwezekana watu warejee katika tiba ya Mtume Muhammad. Tumeileta elimu hii na dawa hizi, mti huu haupatikani kwa mtu yoyote zaidi kwa Sheikh Uthmani mwenyewe Michael na mie ambaye nimetoa siri hii kwake, ili mradi kuwasaidia watu. Nuksi siku tatu ya aina yoyote, uchawi, mtoto wa kila jana, nayo audio hapa Saimgwao nilikuwa namsikilizisha kijana kanywa ile dawa, anasema nimeharisha utadhani mbegu za tende nyeusi za ajabu. Maisha yangu yote, huu ni mwaka wa tatu, tumbo linanisumbua balaa, lakini toka nimekunywa hii dawa uchawi huenda kweli umetoka. Leo nimelala vizuri kuliko siku yoyote. Kwa ndugu zangu Waislamu, nasema hivi, nimesema hili kwa sababu nataka kila mtu ikiwezekana kwa rehema zake Mungu tumiliki hela. Haiwezekani unafikiria mpaka kula yako kesho, maana yake nini? Yaani kuna mtu hapa jua likichomoza asubuhi anaanza hesabu ya chai, chai ishagoma, ngoja ni tuangalie mchana. Mchana pia hii naye ishagoma hii. Ngoja nipapatue jioni watoto wasilale hivi hivi. Maisha gani? Na ukiangalia sio hivyo, ni wachawi na wanga wanasotea sana watu.
Sasa dhibiti mazingira yako kwa miti ambayo ni halali kuitumia. Semeni inshallah. Tumeita mti mkuu, lakini shekhe yeye dawa yake kaipa jina lingine, lakini ndio huo huo kazi. Tunataka ikiwezekana tufunguke miili, tukiwa na hela ndio michango hii haiwi migumu msikitini. Leo tunataka 200,000 tu hapa, balaa kuipata, watu wamepauka. Kwa hiyo inshallah, ndugu zangu Waislamu, nadhani leo tumetoa elimu hii, tukijaliwa safari nyingine tutaendeleza vitu vingine, lakini lengo tutoe elimu kwa jamii yetu ya Kiislamu na hata wasikuwa Waislamu, wasiibiwe, wasitapeliwe, wasiingizwe kwenye kufuru na ushirikina, kwa kuwa Muislamu akifa mshirikina hawezi kwenda peponi. Ndugu zangu, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Kama nimeongea jambo limeteleza ulimi, basi shetani amenichezea, lakini kama nimenyosha maelezo, basi Allah ameniongoza. Mimi na wewe tumtegemee Allah, tusiache kiamu leili, na vile vile tujitahidi sana kumswalia Bwana Mtume Muhammad Kuna siri kubwa kwenye mafanikio kwenye hela, kama ulikuwa hujui.
sallallahu alaihi wasallam.
As-salatu ala nabii ina mafanikio sana, lakini mpaka upangiwe utaratibu, sio ovyo ovyo. Kila kitu wenzetu miamba ishapitaga huko nyuma, sisi tufate wao walipitaje? Sawa sawa. Wakwambia hii swala ya mtume hii inasaliwa mara 1444, na wewe fanya hivyo, usiongeze bro. Shida sisi wa Tanzania machino sana. Ukiambiwa hii fanya mara 10, kwa nini nisifanye mara 40? Mwisho wake unapata thawabu tu. Lakini ukiona kuna kitu kinaelekeza kwenye kitabu, kuna miamba ilishafanya hivyo, na wewe ishia hapo hapo, utaona mafanikio. Semeni inshallah. As-salatu ala nabii, swala ya mtume inatoa, inakuondoshea kupauka. Angalia leo umepoteza heshima mpaka kwenye ukoo wenu. Kwenye kikao ukiongea wewe watu huyu naye nini maamuma huyu? Yaani wewe maamuma. Lakini ngoja aongee mdogo wako. Ehe baba, sisi tunakusikiliza wewe tu. Maamuzi ya mwisho baba unayo wewe baba. Hela. Unafikiria mtu akiwa na hela hata kuswali sana swali vizuri? Mwenye hela hata imam, wewe unawashuhudia wenye hela hapa. Mwenye hela akiingia msikitini, kwanza hiyo masharti mengi hata anaga. Hata na mguu kushoto anaingia tu. Na akiingia msikitini usalli, watu wote tumwangalie, atupumui shekhe. Usalli fardhu salati dhuhri. Allahu akbar. Ujue ana hela wewe. Bismillah. Alhamdulillah. Hela hiyo. Na akiomba dua mwenye hela tofauti na wewe uliopauka. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana qina adhaban nar. Sallallahu wa sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Afuti anatupia. Anatupia tu mwanangu, lakini wewe muangalie mtu aliyepauka akiomba dua. Wewe kwanza anasisitiza ya Rabbi, ya Rabbi, wa sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah. Utatoa ngozi wewe. Kwa ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mungu tuondoshe, atuondoshee hali hii, semeni amin. Basi ndugu zangu, wacha mimi niishie hapa, tuombe dua ya pamoja tupate kuondoka inshallah. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.